Madini kama nilivyosema ndio ya pili baada ya utalii kuingiza fedha nyingi za kigeni. Kama nilivyoahidi, tulipitia upya sera, sheria na mikataba ya madini iliyokuwepo na kutengeneza sera na sheria mpya. Hali kadhalika tulianzisha mazungumzo na baadhi ya makampuni na hatimaye kufanya marekebisho ya mikataba tuliyokuwa tumewapa. Walikuwa na mikataba inayowalinda wao, lakini haitulindi sisi wenye dhahabu. Tuka negotiate, tuka renegotiate na kuwaeleza tu, jamani, haiwezekani nyinyi wawekezaji wa overly protected kwamba hata mkipata mnaendelea kulindwa na hasara ile inalipwa kwa dhahabu yetu. Sema mkataba huu hauwezekani. Tumejadiliana kiungwana, tukakubaliana, tukafuta kipengele kile. Sasa migodi ile inalipa kodi, kwa sababu kabla ya hapo tusingefanya hivyo, wangekuwa hawalipi kodi, wangeondoka hapa wametuachia mashimo. Bila hivyo huenda mpaka leo wangekuwa hawajaanza kulipa kodi. Kutumika kwa sheria mpya ya madini, viwango vipya vya mrabaha, si mrabaha au mrahaba, mrabaha. Haya, mimi nimezoea neno la zamani, si ndio mrahaba au mrabaha, basi ndio hilo hilo. Na kupunguzwa kwa misamaha ya kodi imeongeza sana mapato ya serikali kutoka kwenye sekta hii. Aidha, tuliunda wakala wa ukaguzi ambao umewezesha kukagua mahesabu ya migodi kuhusu uwekezaji na mauzo na madini na kuwawezesha TRA kutoza kodi stahiki, na kwa tunapata mapato yetu. Mabadiliko haya pamoja na kuongezeka kwa uwekezaji katika sekta hii yamewezesha mchango wa sekta ya madini kuongezeka kutoka asilimia 2.9 hadi asilimia 3.5. Thamani ya madini, mauzo ya madini nje ingeweza kuwa kubwa zaidi, imeongezeka kutoka dola 655 hadi dola bilioni 1.794. Tumesema utalii ni bilioni 2, hawa ni 1.79. Lakini mambo yangekuwa mazuri zaidi kama bei ya dhahabu ingepanda, na siku ikipanda madini itarudi tena pale pale kileleni. Serikali ilifanya uamuzi wa kulifufua shirika la STAMICO ili tuanze tena uwekezaji na sisi wenyewe kupitia kampuni zake tanzu, STAMICO na kampuni zake tanzu. Kampuni ya dhahabu STAMIGOLD imeanza na STAMICO wameanza kuuza dhahabu nje. Kwa ajili ya kuweka uwazi, tumejiunga na mpango wa uwazi wa uvunaji wa mali asili EITI, Extractive Industries Transparency International, ambayo imesaidia kwamba wao wanatoa taarifa kampuni inatoa taarifa, sisi tumelipa kodi kiasi hiki, TRA inatoa. Kuna nyakati taarifa zinakuwa tofautiana. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweka uwazi tunafanya reconciliation. Kama ambaye hakusema kweli ni kampuni, anambia hizi ziko wapi. Kwa hiyo nayo imetusaidia katika kuhakikisha kwamba rasilimali yetu hii tunaitumia kwa ajili ya maendeleo yetu. Katika kipindi hiki migodi mipya imeanzishwa mitatu: Buzwagi, New Luika, Ngaka. Aidha, madini miradi mikubwa minane imeendelezwa na kufikia hatua ya kuanzisha migodi sasa. Ule wa urani wa Mkuju, mradi wa chuma wa Liganga nimeshautaja, wa makaa ya mawe wa Mchuchuma. Pia ajira kwenye sekta hii imeongezeka sana kutoka 3,500 hadi 15,000. Hali kadhalika makampuni ya madini, hili jambo muhimu. Makampuni ya madini yameongeza ununuzi wa bidhaa na huduma hapa nchini. Walikuwa wanatumia makampuni ya nje, tumewabana.
Walikuwa wanatumia dola milioni 230, sasa wamefikisha dola milioni 536. Sasa jamani, basi hata matipa ya kubeba mchanga mnatafuta kampuni ya Afrika Kusini? Waswahili hawawezi. Tumebanana, lakini tumefika mahali pazuri. Katika kipindi hiki pia tumetenga maeneo manne kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Maeneo haya yamewawezesha wachimbaji, yanawezesha kuchimba madini bila kubugudhiwa na wakubwa. Wizara imenunua mitambo miwili kwa ajili ya uchorongaji kuwasaidia hawa wadogo, lakini pia tumeanzisha mfuko wa kuwakopesha wachimbaji hawa wadogo pale wizarani ili waweze kupata mitaji, waweze kukuza shughuli zao.